Serikali imefungua ziwa Ikimba lililoko katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba mkoani Kagera ambalo lilifungwa kwa muda wa miezi 6 kuanzia Machi mwaka huu ili kuruhusu samaki kukua na kuzaliana. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa ziwa katika kijiji cha Irango, kata Buterankuzi, halmashauri ya wilaya ya Bukoba, mkurugenzi wa uvuvi nchini amesema kuwa zoezi la ufungaji wa ziwa Ikimba lilikwenda sambamba na upandikizaji wa vifaranga milioni 2. Amesema kabla ya kufunga ziwa hilo, upatikanaji wa samaki katika ziwa hilo ilikuwa tani 1.5 kwa mwaka, na kwamba baada ya kupandikiza vifaranga hivyo na kufungua ziwa hilo, upatikanaji wa samaki unatarajia kuongezeka na kufikia tani 13.
Serikali inafungua ziwa kwa ajili ya wananchi waendelee na shughuli ya uvuvi. Matokeo ni makubwa. Kabla ya hapo ilikuwa uvuvi wa hapa ni kama tani 1.5 ya samaki, lakini kutokana na matokeo ya leo na mahesabu ya kitaalamu inaonekana kama kwa mwaka huu tutavua tani 13 na ziada. Na huu ni mkakati mkubwa wa serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji katika sekta za uzalishaji ikiwemo sekta ya uvuvi. Nchini kuna nakisi ya kama 600,000 ya samaki. Tunahitaji, Watanzania wanahitaji kama samaki tani milioni 1.2, ambayo hii itafanya kila Mtanzania aweze kula samaki kama kilo 20 kwa Mtanzania kwa mwaka. Na hiki ni kiwango cha kimataifa. Kwa sasa Watanzania wanakula takriban samaki kilo 7.9 kwa Mtanzania mmoja kwa mwaka. Hiki ni kiwango kidogo. Tunatakiwa at least tuweze kula tani 20.2 kwa Mtanzania mmoja kwa mwaka. Kwa hiyo huu ni mkakati mkubwa sana. Tuliweka vifaranga milioni 2 katika ziwa hili, lakini bado ni mpango endelevu, tunategemea kuongeza vifaranga vingine, lakini pia katika maziwa mengine madogo kuna mpango kama huu ili kuhakikisha kwamba uzalishaji unaongezeka. Tunafahamu pia kuna mipango mikubwa ya serikali, kuna ununuzi wa boti kama 180 kwa nchi nzima. Mheshimiwa Rais katoa kwa wananchi kwa muda wa miaka miwili iliyopita, lakini pia kuna vizimba zaidi ya 900. So, kwa hiyo huu ni mjumuisho na ni muunganiko wa juhudi za serikali kuhakikisha kwamba uzalishaji unaongezeka, wananchi wanapata tija na mapato ya serikali kutoka sekta ya uvuvi yanaongezeka.
Kufungwa kwa muda wa ziwa hilo kulitokana na kuwepo kwa vitendo vya uvuvi haramu vilivyosababisha idadi ya samaki kupungua kwa kiasi kikubwa. Baadhi ya wananchi wamesema hatua ya serikali kufungua ziwa hilo kutawezesha kituo hicho kupatikana kwa urahisi na kusababisha kipato chao kupanda kutokana na biashara ya samaki, huku wakiahidi kushirikiana na serikali kudhibiti vitendo vya uvuvi haramu.
Upungufu wa samaki ulisababishwa na uvuvi haramu ambao ulikuwepo katika ziwa letu la Ikimba. Na tushukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikisimamiwa na Mama Samia kuona kwamba ni vema kutuongezea samaki zilizopandikizwa ndani ya ziwa letu. Na tunajua kwamba kuanzia siku hii ya leo ziwa lilipofunguliwa, kipato kitaongezeka katika familia, na pili tunajua kwamba na afya zetu zitaboreka sisi wazazi pamoja na watoto wetu. Na lingine, kufuatana na uvuvi haramu ambao ulikuwa umejitokeza katika ziwa letu, sisi wavuvi pamoja na wanajamii wote kwa ujumla tumesimama kwa pamoja kwa ajili ya kuzuia uvuvi haramu usiweze kuendelea tena na usiweze kujitokeza katika ziwa letu la Ikimba, ili kusudi tuendelee kuboreka na vitoweo ambavyo walitupandikiza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa hapa mimi nashukuru kwa kuwa ziwa limefunguliwa, tukipata hela tunakuja tunanunua samaki ile kubwa ile nzuri, kuliko kuchukua vile vifaranga vya samaki vidogo vidogo. Lakini nikipata hela, nisipopata wenzangu wananunua.
Tunachoenda kukifanya sasa hivi, kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba kila mvuvi anayeingia ndani ya ziwa hili amesajiliwa, amekuwa katika mfumo unaotakiwa na serikali, lakini pia mfumo ambao utatusaidia wavuvi kuvua uvuvi ambao si haramu, kutumia nyavu ambazo zinakubalika, kutumia mitumbwi ambayo itawaletea usalama wao katika ziwa lenyewe, Lakini lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba kwa sababu ziwa limefunguliwa na tunategemea kupata samaki walio wengi, basi jamii iweze kupata kipato cha kutosha. Kwa maana hiyo, sisi kama serikali kwa kushirikiana na vikundi mbalimbali kama BMU na wengine watu ambao wanahusika katika usimamizi wa ziwa hili, lakini pia serikali iwe na msingi mkubwa wa kutuwekea ulinzi, kwa sababu sisi tuna nguvu za kawaida, lakini serikali ina nguvu. Pale ambapo tutatoa taarifa kwamba kuna wahalifu au kuna watu ambao wanaenda kinyume na taratibu zilizowekwa na serikali, basi tutakuwa tayari kushirikiana nao, almuradi tuhakikishe kwamba ziwa letu linatoa matunda yaliyokusudiwa na serikali.
Nikiripoti kutoka Bukoba, mimi ni Diana Deusi wa Daily News Digital.